Bil ahdi wa injazi alwa'di, mlango wa kutekeleza ahadi. Sawa. Yaani mlango wa kutekeleza ahadi na kuitimiza ile ahadi, kuipitisha manake kama ulivyoahidi. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa aufu bil ahdi, tekelezeni ahadi. Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi iwe ni yenye kuulizwa. Surati al-Isra aya ya 34. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu anasema waufu bil ahadi, tekelezeni ahadi. Inna idha ahadtum, pindi mnapoahidi. Surati Nahl hiyo aya 91, Mungu asema wa aufu bi ahadillah, tekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Idha ahadtum, pindi mtakapoahidi. Waqala taala ya ayyuhalladhina amanu, na amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka ndani ya Surati Al-Maida, enyi walioamini, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi jamaa. Waqala taala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi walioamini, kwa nini mwasema mambo msiyoyafanya? Kabura makatan inda Allah an taqulu ma la tafalun, yamekuwa makubwa machukivu mbele za Mwenyezi Mungu kwa vile nyinyi kusema mambo msiyoyafanya. Hili jambo la angalia hapa, hili jambo la ahadi hapa zimekuja mfululizo aya kama 4-5 mfululizo. Hii ni kuonyesha kwamba sio jambo dogo hili. Watu leo katika vitu walivyovidharau sana ni watu kuahidi ahidi mambo kisha hawatekelezi. Na hili jambo hasa wanasiasa, watu wa siasa, watu wanaogombea gombea ubunge, udiwani, sijui nini, baadaye mtu anaahidi vitu kibao, anaona ni kwenye siasa, lakini ile jambo ahadi hapa haikuambiwa ni ahadi gani. Wewe umeambiwa watu nitaleta barabara, basi fanya barabara, usizungumze kitu ambacho hutakifanya, kwa sababu kabura makatan inda Allah, yamekuwa makubwa machukivu mbele za Mwenyezi Mungu. Antakulu ma la tafalun, mambo msiyafanye. Kama jambo unaona hutalifanya, acha, usiahidi. Mwenyezi Mungu kila unapoahidi jambo hilo anatoa malaika waliandike, utakwenda kuliulizwa. Hali yatu hivi hivi. Hakusema ahadi fulani, ahadi ya kitu kadhaa, Mungu kaacha. Ina maana kwamba ni kila ahadi ambayo wewe umeahidi ya nzuri kuahidi watu, hutaachiwa. Haya, lakini tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi kwa Nabii Huraira anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, jambo la kwanza hilo, akizungumza husema uongo. Wa idha waada akhlafa, akiahidi anahalifu, hafanyi kama alivyoahidi. Wa idha atumina khana, na akiaminiwa anakhini, akiaminiwa kwamba kitu hiki akifikishe salama kwa watu, basi hakifiki salama, ndani yake atakifanyia khiana manake. Kwa hiyo ukiona moja katika hao jua kwamba huyu ni mtu mnafiki huyu. Tena katika riwaya nyingine wa fi riwaya asema wa inswama wa swalla wazama annahu muslim, ajapofunga na akaswali na akadai kwamba ni Muislamu, bado ni mnafiki tu bwana, hata na sijida. Riwaya nyingine an Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalis, mambo manne mtu ambao yamekuwa kwake amekuwa ni mnafiki aliyetakata huyo. Wamakati fi khaslatu minhunna, na yule ambaye limekuwa ndani yake jambo miongoni mwa hayo, kanati fi khaslatu nifaq, amekuwa ana jambo moja katika mambo ya unafiki, hata daha, mpaka hali yake. Kwanza, idha atumina khana, akiaminiwa na khini. Wa idha hadatha kadhaba, akihadithia mazungumzo hivi fulani kadha, wazungumza uongo. Wa idha ahada ghadara, akiahidi anakhini, anavunja manakele. Wa idha khasama fajara, na akigombana manake Fajara hufanya ubaya, akigombana wenzake, akihasimiana na mtu basi lazima afanye vibaya. Kugombana hivyo, lakini wewe ukigombana huwezi kusamehe, lazima ufanye jambo baya, basi hiyo ni moja katika alama za unafiki.